Sio swala la askofu kwamba ndo ameanzisha kwamba mfumo wa kanisa letu uwe na utoaji. Ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sadaka ambazo Mungu anazipokea ni sadaka za Isaka, sadaka ya kwanza. Mahali ambako moyo wako, hapo ndio kweli.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sababu tano za kumtolea Mungu. Unajua kila jambo unaolifanya lazima uwe na sababu. Hata umekuja hapa kanisani una sababu. Kwa nini unakaa hapa Dar es Salaam una sababu. Kwa nini unafanya unachokifanya una sababu. Sasa kwa nini tunamtolea Mungu? Kama Mungu ana kila kitu, kama Mungu ni tajiri, mwenye mali na nini na kila kitu. Sasa kwa nini tunamtolea? Ziko sababu. Zinaweza zikawa ziko nyingi, lakini mimi leo nitazifundisha tano. Sababu tano za kumtolea Mungu. Sababu ya kwanza, tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Andiko la msingi kabisa wote tunalifahamu, Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo wowote unaambatana na kutoa. Hakuna upendo wa aina yeyote ambao hauambatani na kutoa. Upendo umeunganishwa kwenye mnyororo mmoja na kutoa. Yaani ni kama pacha. Unapozungumzia na penda kitu fulani, kinachofuata nyuma yake utatoa kwa ajili ya hicho kitu. Wale wanaopenda mpira, ukikutana na mtu mpenzi wa mpira anasema napenda mpira, akisikia kuna timu, wakati mwingine ninaona vijana wa mitaani wanachangisha pesa za mpira, wanaweka likitambaa pale, mtu yeyote anapita, naona mtu anapita anasimama kwa sababu ni mpira uko kwenye moyo, anaweka hela yake pale. Huyu anapenda mpira. Wale wanaopenda mziki, atatoa pesa, atanunua CD, atanunua kanda, atakwenda kwenye disco, atakwenda kwenye nini, kwa sababu anapenda mziki. Upendo unaambatana na kutoa. Na watu wazuri sana katika somo hili ambao unaweza ukapata mfano mzuri ni wachumba. Mchumba akikutana na mchumba wake, kwa sababu ya ule upendo, yuko tayari hata atembee kwa mguu, kahela kote aliko nako, amwachie mchumba wake. Kwa nini? Kwa sababu anampenda. Upendo unaambatana na kutoa. Kwa hiyo tunatarajia mtu anayeposema jamani nampenda Mungu. Are you serious? Uko serious unampenda Mungu eh? Tutakachoangalia kinachofuata, mapato yako ni kwa sehemu gani yanaenda kwa huyo unayempenda. Ni kweli unampenda Mungu? Hatutajali unanena kwa lugha kiasi gani. Unanena mpaka unagalagala hapa na kamasi zinatoka. Tutasema sawa, lakini kipimo cha upendo wako kwa Mungu unampa nini? Tumesoma andiko hapo, Mungu aliupenda ulimwengu, yani aliupenda ulimwengu ukakaa kwenye moyo wake akatupenda. Hakukaa kimya, akafanya kitu. Alipoupenda ulimwengu akamtoa nani? Mwanae wa pekee. Kwa hiyo upendo unaambatana na kutoa nyuma yake. Ukipenda kitu nyuma ya upendo utatoa. Mungu alipoupenda ulimwengu, kilichofuata akamtoa mwanawe Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Katika Waefeso sura ya 5 na mstari ule wa 26, Waefeso ile sura 5 mstari wa 26. Pale mbele anasema kama na Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa sababu Kristo alilipenda kanisa. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Yesu naye alilipenda kanisa ambao ni mimi na wewe, alitupenda sisi, akaamua na yeye ajitoe afe kwa ajili yetu ili mimi na wewe tuweze kupona. Upendo kwa Mungu. Tunapompenda Mungu anatarajia kuona kwamba tunatoa pesa zetu na mali zetu. Mungu anapotaka kupima upendo kwa mwanadamu, mahali popote, mahali ambako Mungu alisema hivi fulani kweli ananipenda, vitu vyote ambavyo unavyo, kuna kitu kimoja tu Mungu atagusa: pesa zako, mali zako. Maana hapo ndiko mioyo ya watu iko. Mungu alipotaka kupima upendo wa Ayubu, tunafahamu juu ya Ayubu. Ayubu alisema mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, namuishia kwa yote. Shetani akaenda kushtaki akasema, unafikiri anakupenda bure? Ayubu hakupendi hivi hivi. Ayubu anakupenda kwa sababu una mali, kwa sababu una chochote, sio bure. Lakini upendo wa kweli, hata ukichukua kila kitu, chukua kwa ajili ya fulani, chukua. Mungu akasema, Ayubu, eti kweli unanipenda Ayubu? Ayubu akasema, mzee, nakupenda kabisa kwa moyo wote. Mungu akaanza kupukutisha, mali zikaanza kuisha, magari yakapata ajali, nyumba zikapata tetemeko zikaanguka, mashamba yakaliwa na wadudu, mimea yote, mazao yote yakaisha. Ayubu akarudi kuwa maskini asiyeweza hata kununua ugali. Mungu akamuuliza Ayubu, unanipenda? Ayubu akasema, vitu vyote viishe, vipotee, lakini mimi na Mungu tutadumu daima. Hivi wewe kweli unampenda Mungu? Mungu akitaka kukuuliza hilo swali, unanipenda? Ndiyo, nakupenda. Unaniruhusu niguse sehemu ya mali yako, utakuwa tayari? Utakuwa tayari kupenda? Mtu yeyote anayesema nampenda Mungu, kinachofuatia Mungu anasema ngoja nijaribu kugusa nione. Anagusa huko, anachungulia, unashtuka. Yuko kijana mmoja katika Biblia, Yesu amemtaja, alikuwa ni tajiri. Akamfuata Bwana Yesu. Huyu kijana alikuwa na hela, ana mali. Akamwambia, mzee, nasikia unahubiri hubiri huko, nimepata habari zako. Sasa hebu niambie, hivi na mimi nikitaka niende huko mbinguni nifanyeje? Yesu akamwambia, okay, ni rahisi tu. Inabidi ufuate zile amri 10 za Mungu. Mpende Bwana Mungu wako, waheshimu baba yako na mama. Akasema, mzee usipoteze muda, hizo zote najua toka Sunday school. Toka nursery hizo nazijua. Huko hata usihangaike kusoma mpaka mwisho, naweza nikazisoma hata usingizini. Yesu akasema, aise, kumbe ulisomea hizo. Basi kimebakia kitu kidogo sana. Kama amri unazijua, kitu kidogo. Akamwambia mzee, sema tu, mimi niko tayari, niko tayari. Niambie nifanyeje niende mbinguni. Ndio Yesu akagusa sasa pale. Akamwambia, nenda kauze vitu vyote ulivyo navyo. Unafikiri alimwambia auze afu hela apeleke wapi? Benki. Akamwambia kauze vyote ulivyo navyo, alafu hizo pesa na hivyo vitakavyokuwa vimebakia wagawie maskini. Nenda kule Kariakoo, chokoraa wale, anza kuwagawia wasio na chakula wape chakula, wasio na nguo wape nguo, wasio na kodi za nyumba wape, mpaka ziishe zote, ubakie kwenye akaunti hamna kitu. Alafu ukimaliza njoo. Ndio uje sasa nitakwambia nini cha kufanya. Biblia inasema yule bwana akasikiliza, akamwangalia Yesu. Hivi umesemaje? Biblia inasema yule bwana aliinama chini akageuka taratibu akaondoka. Akamwambia mzee, kama sharti ndo hilo, basi mimi hapo nimeinua mikono.
Huyo hakuwa na upendo kwa sababu hakuweza kuachilia mali. Na Yesu alitaka aone huu upendo unaozungumza ni wa kweli. Mungu alipotaka kupima upendo kwa Ibrahim, alienda kugusa pale moyo wake ulipo. Mtoto ambaye Ibrahim alimtafuta kwa muda mrefu, ndio alikuwa kitu cha thamani kuliko ng'ombe, kuliko magari, kuliko nyumba, kuliko nini, ilikuwa ni Isaka. Mungu akamuuliza Ibrahimu, unanipenda Ibrahimu? Akasema, mzee, yani hata kama nikufa mimi nakupenda. Mungu akaenda kugusa Isaka, mwana ambaye yuko moyoni hapa. Akasema, yule pale yule kantolee sadaka. Mungu anatakaga kitu ambacho wewe ndio unakipenda. Mungu hatakagi second hand. Mungu hataki Ishmael. Anataka Isaac, Isaka. Sadaka ambazo Mungu anazipokea ni sadaka za Isaka, sadaka ya kwanza. Mahali ambako moyo wako, hapo ndio kweli. Katika huduma zetu za vijijini, wakati mwingine tunawaambia watu, jamani, tunaomba nguo, mwenye nguo, mwenye chochote aweze kutuletea kwa ajili ya Bwana. Ni kweli tunaenda kuwasaidia wale watu vijijini, lakini wewe unapotoa, unatoa kwa ajili ya Mungu. Ni kama Yesu amekaa hapo, unamletea, unamkabidhi. Hivi kwa mfano mimi niulize swali. Akitokea rais leo, rais akasema, jamani, naomba mtu yeyote mwenye koti, mwenye gauni, mwenye kitenge aniletee. Na wewe ukachaguliwa kuwa mmoja utakayepeleka hicho kitu kwa rais kumkabidhi. Atakaa pale unamkabidhi mkono kwa mkono. Fungua hiyo zawadi yako, kama ni kitenge, kama ni nini, nikabidhi. Rais atakuwepo pale. Hivi wewe utapeleka nini? Utapeleka nini kwa rais? Mimi naamini hata kama una hela utaenda kukopa. Utasema rais kasema nipeleke suruali, anataka suruali, anataka shati. Utatafuta, yani utakuwa unaangalia unasema hapa kwenye kabati langu sioni kinachofaa kumpa rais. Utaenda mjini utakuwa unaulizia hii imetengenezwa wapi? Wakwambia imetengenezwa Manzese, anasema nataka nyingine. Utatafuta the best ndio umpelekee rais. Sasa una tatizo gani unapompelekea Mungu vitu? Kama kiongozi tu wa dunia hii unaweza ukatetemeka namna hiyo. Inakuwaje tena Mungu anaposema naomba niletee hiyo nguo kwa ajili ya watu wangu kule kijijini? Naona watu wanaleta pale ofisini shati, batiki, ama mashati ya vitenge. Yaani limepauka. Hujui kama ni la kijani, kama lilikuwa ni la njano, limepauka, limechanika, limetafunwa tafunwa, ndio mtu analeta pale. Namtolea mwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia. Ndio hicho alikupa. Mungu alikupa hilo lapulapu. Mbona unasema unamrudishia alichokupa? Alikupa kikiwa kipya. Unaulisha malapulapu. Mwingine anasema viatu hivi vimeshachanika chanika huku, nitavivaa wapi tena hivi? Nitavivalia wapi? Hebu angalia soli ilivyoisha. Nasikiaga Pastor MITIMINGI anasemaga wanakuwaga na huduma kule vijijini, wanataka nguo na viatu. Nadhani hivi vinaweza vikasaidia hivi. Wewe mwenyewe huwezi kuvaa. Wewe mwenyewe ukipewa hii nguo vaa, huvai. Ila unataka Yesu ndo avae hiyo nguo. Mungu anataka sadaka ya Isaka. Hiyo ni sifa ya kwanza. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Sifa ya pili, kwa nini tunamtolea Mungu? Tunamtolea Mungu kwa sababu ametuagiza. Ni agizo. Utoaji ni agizo. Utoaji sio swala la askofu kwamba ndo ameanzisha kwamba mfumo wa kanisa letu uwe na utoaji. Ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba wanadamu lazima wanitolee, watoe sehemu ya mali yao.
Katika Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na ule wa pili, Kutoka 25:1, 25 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 na mstari ule wa 5 na ule wa 10. Mstari wa 5 nitaruka na ule mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili 31:5 na ile 10. Biblia inasema mara alipotangaa amri ya wana wa Israeli, wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vyote wakazileta vingi. Mstari wa 10, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza. Kumtolea Mungu ni agizo. Mungu amesema nataka. Mungu alimwambia Musa na kuagiza waambie wana wa Israeli wanitolee. Leo hii Mungu anaagiza, anasema waambie washirika wa Mbagala wanitolee. Ni agizo. Agizo likitoka huwa halina mjadala. Huwa halina kwamba hebu ngoja tukubaliane kwanza. Yaani agizo, wale makomando wanajua wajeshini, oda ikishatoka kwa mkubwa, hata kama ulikuwa hutaki ujisikii vizuri, nenda katekeleze, utaeleza baadaye kama ulikuwa ujisikii vizuri, kwa sababu ni agizo. Na kuna kitu mimi najiuliza nilipokuwa najaribu kusoma hili agizo la Mungu. Mungu katuagiza tumtolee, mbona walokole hatutoi? Mbona Mungu kasema tumtolee, tumekuwa wakaidi? Huko tulikotoka sisi wote hapa tulikuwa hatujaokoka. Yesu katuokoa, katutoa, wengine akatutoa kwenye uchawi, katutoa kwenye dunia. Huko duniani ukiumwa kidogo unaenda kwa mganga, ukilogwa unaenda kwa mganga, biashara haziendi vizuri unaenda kwa mganga, sijui nini kimetokea kule nyumbani, mikosi, unaenda kwa mganga. Waganga wako very serious. Sasa nataka tulinganishe. Ukienda kwa mganga, mganga anakuambia hii kuondoa hii nuksi, ili kuondoa hii mikosi kuna masharti hapa ili hii dawa ifanye kazi. Sharti la kwanza, tunataka ukalete kondoo. Mganga hataki kujua wewe unafanya kazi wapi. Anachosema kinachotakiwa hapa ni nini? Kondoo. Sasa mzee, unajua hali nyumbani, kipato. Yaani mganga hataki kujua kipato chako. Wewe kama unataka kuondoa mikosi, lete kondoo hapa. Mimi nakwambia hata maskini wanaenda wanatafuta kondoo, wanamfunga kamba, wanapeleka kwa mganga. Nini? Mzee, yule kondoo ulikuwa umeniagiza ndio huyu hapa. Akwambia amweke hapo. Wewe mwenyewe rudi kinyume nyume. Kaa chini, rudi na makalio. Mtu msomi kwa sababu anataka afanikiwe, mikosi yake iondoke, lazima atii yale maagizo. Unakuta hajali kwamba amesoma, hawezi kumwambia unajua, sasa mganga, unajua hii sharti hili la kulizalilisha bwana. Sasa unaniambiaje nirudi tena na makalio wakati unajua mimi na madigrii yangu pale mimi ni mkurugenzi. Unataka mikosi iondoke, rudi nyuma na makalio. Unakuta msomi mzima anajiburuza, anarudi nyuma, anajiburuza. Nini mzee? Nafuata masharti. Mganga akasema lazima urudi nyuma. Ushaleta kondoo ndio, weka hapo chini, rudi nyuma na makalio. Kwa sababu gani? Hiyo ni agizo mganga katoa. Na mganga akitoa agizo lazima linatekelezwa. Sasa wewe, mbona Mungu anakuagiza mengi? Hivi Mungu aliyekupa hiyo hewa unayovuta na huyu mganga mwenye matunguli, ni nani mwenye nguvu?
Ni nani mwenye uwezo ambaye wewe unamsikiliza? Kama huko siku za nyuma ulikuwa uko radhi kusikiliza mganga anachokwambia na haupindishi hata tone, mbona umekuja kwa Yesu sasa ndio itakiwa ukaze kamba? Mbona ndio umelegeza? Yesu anatoa maagizo hapa, Mungu anatoa maagizo hapa, hutaki kufuata.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.